Poa.
All good.
Nimeanza na linki ya kusema kwamba wewe ndo Cardi B wa Bongo. Niko sawa, lakini kwa sababu nikikuangalia ni Cardi B, ni najifanya ni umo.
Yani mimi unaweza ukanifananisha na kila mtu ambaye unaona wewe ni noma yani. Kwa Cardi B unaweza ukanifananisha naye, unaweza ukanifananisha na Ice Spice, unaweza ukanifananisha na Nicki kwa sababu mimi nipo katika generation ambayo nakuwa nawaona watu wanavyofanya kazi like Nicki, Cardi and other sijui ni wanawake huko mbele nawafuatilia. That's why kuna mtu anaweza kuona kama nina swaga kama za Nicki, kuna mtu anaweza kuona kama Ice Spice kwa sababu nina mix ambacho najifunza kupitia kwao wao. Ndio maana mtu anasema mbona Mia kama Nicki, lakini no, I am not Nicki, I'm Barbie Mia. No Barbie, I'm Barbie Mia.
Bali mia, lazima umalizie mia.
Yeah, yes, kwa sababu mabarbie wako wengi siku hizi hadi wana Barbie hadi ana kitambi, imagine. Ushakuona Barbie ana kitambi? Ila wapo kwa sababu na hilo jina la Barbie navyojua mimi ndo nilianza kutumia kwa hapa Tanzania. And then those other girls wakaanza nao kujiita mabarbie, mara utasikia sijui Barbie nani, mara sijui Barbie nani, mara sijui nani Barbie nani. Lakini nikikuangalia hauna vigezo vya Barbie. Maybe sawa you are cute but your body, your appearance, you don't look like a Barbie. So don't call yourself Barbie. Anyway, your Barbs, you should know that I am the Barbie boss. You can be Barbie wherever, but you should know that I am the Barbie boss.
Kiingereza kimenyooka sasa hivi.
Ehe, kwani mimi nakwambia sijui Kiingereza na mimi sinakuwa nazinguaga tu. Yeah, unajua sometimes you don't have to be that serious. Yes, inabidi tu uzingue ili watu waongee, wacheke, watu wa comment. Ndo maisha yetu wasanii.
Hivi kukaa kwako kimya ni kwa sababu pacha wako ambaye mnaliunda kundi la Female Gang hakuwepo, alikuwa bingwa kwa miezi 3, au kuna sababu zingine ambazo zimekufanya ukakaa kimya?
Sina jibu la hilo swali kusema ukweli kwa sasa hivi. Yeah, ila soon tu mtaona naendelea kufanya kazi kama kawaida, ila right now I just take a break. A big break. Yes.
Juzi nilipiga story na mwanao Tana wakati ameshinda ndinga milioni 10, ndinga na milioni 10.
Yeah.
Nikamuuliza, sasa wewe mara mwisho tulipiga story hapa hapa ukaniambia kwamba babi hajui kuendesha gari. Alafu sasa hivi una gari ambayo maybe utakuwa unamuendesha. Akasema yule mimi sasa hivi nitakuwa namuendesha hii gari yake hii na huu ushindi na udedicate kwake.
I have nothing to say about that. Because that car is not mine. I got my own dream, I got my own lace, and I am not in a competition with anyone because I believe in myself, I believe in me, and I believe that God amenipangia vitu vikubwa sana huko mbeleni ambavyo right now hawezi kunipatia kwa sababu he knows that I can't handle it. Yani I cannot maintain vitu ambavyo mimi navihitaji kwa sasa hivi. Maybe I need more time au kwa sababu me I know that Mwenyezi Mungu bana, kila kitu anachokifanya katika maisha ya mtu, watu waliokuzunguka, chochote kinachotokea ana makusudio yake. Tana ni mshindi wa bingwa season 2 na mimi nachoshukuru sana ni ameshinda Tana, kwa sababu angeshinda mtu mwingine nisingejisikia vizuri, cause I know Tana big time. I know kwamba alikuwa na ndoto ya kuwa na gari, alikuwa na ndoto ya kuwa na pesa and she got it. And she got all my blessings. Mi sina noma, sina shida. And kama kuna kitu chochote mnahisi labda kinaendelea between me and Tana, achaneni navyo kwa sababu hatuwezi kuvipa vitu kipau, yani hatuwezi kuvipa what? No, kuvipa vipaumbele vitu ambavyo havina maana au vya kijinga. Yeah, kwa sababu sasa hivi watu wataanza kutengeneza mabifu. Oh, Mia sijui labda nasikia wivu kwa sababu mwenzie kashinda nini nini. No, ile ni riziki yake. Mwenyezi Mungu ndo ameamua kumpa ile ndo fungu lake. Kwa hiyo mimi sitaki kuchukia, sitaki kuumia, nachotakiwa ni kufurahia kwa sababu ni mtu wangu wa karibu na ameshinda yeye, na kuna kitu ambacho sasa hivi kimebadilika kwake yeye, kuanzia yeye maisha yake mpaka kwao. So sina cha kusema zaidi hicho, zaidi ya Tana.
Kwa jinsi ambavyo unaongea Baba Mia, it seems like kuna kitu hakiko sawa. Female Gang ipo kwanza?
Ipo.
Ipo.
Female Gang ipo hii hapa.
Achana na tattoo ambayo umeichora hapo kifuani kwako kwamba ni Female Gang, lakini ile maana halisi ya Female Gang ipo?
Maana halisi iko pale pale, yani female gang, kwanza female gang you all should know that it's mine. Mimi hapa ndo mwenye female gang, that's why nataji tattoo hapa ya female gang, okay? Tana alikuwa ni mtu ambaye yupo kwenye kundi la female gang, na sio tu Tana, ingewezekana ingeongezeka mwingine na mwingine na mwingine na mwingine mwanamke, lakini naongelea watoto wa kike ambao wana vipaji tofauti tofauti, maybe DJ, maybe makeup artist, maybe designer, maybe photographer. Hiyo ndo maana ya halisi ya female gang. Haimaanishi female gang ni Barbie Mia na Tana. No. Kama wataka kujua female gang ipo au haipo, tuendelee kuona, si vitu vipo vinaonekana, si y'all gonna see everything, like, I don't wanna talk too much, I don't wanna say much. Siwezi kusema nipo female gang au sipo, au Tana yupo au sipo, nimegombana Tana, siwezi kusema, sielewi kwanza.
Hivi Barbie Mia, unatumia kiasi gani au inakugharimu kiasi gani ku maintain body lako kama hivyo? Kwa sababu sijai kuonaga ukinenepa wala ukipungua, uko hapo hapo.
Na nenepaga bwana, kuna muda. Ila right now nimeamua tu sijui ndo ni stress, sijui ni nini, nimepungua kidogo, but hapo nyuma kidogo nilikuwa nimenenepa. So ukiangalia picha zangu nilikuwa nimenenepa. Na kitu kingine mimi nachohisi ni Mwenyezi Mungu ameni bless tu kuwa na mwili mzuri ambao leo tunaongea tarehe 18 Disemba 2023. Tutakuja tena kuongea maybe 2028 huko. Utaniona niko hivi hivi. Kwa sababu mtu ambaye aliniona 2015 mpaka leo 2023 hakuna tofauti ambacho nakiona, labda tu ndio hivyo nimebadilika, labda mindset, kujipata kidogo. Si unajua mwanzo ulikuwa hujajipata, lakini sasa hivi unakuwa kidogo kama umejipata fulani, lakini ndio hujajipata. Mimi sijasema kama nimejipata kihivyo, ila I believe that kwa sababu na believe in myself. I'm gonna be a boss, I'm gonna be a billionaire and everybody's gonna respect me in this country.
Hivi nikisema kwamba Barbie Mia ndio msanii wa kike ambaye anapendeza kuliko wasanii wote wa kike, nitakuwa nakosea?
Sijajua kwa sababu siwafuatilii sana wasanii wengine wa kike the way wanavyovaa, lakini mi kusema ukweli sijaona msanii wa kike ambaye anaweza kunizidi mimi kuvaa, kwa sababu mimi navaa tangia nikiwa mdogo. Naweza kukuonyesha picha zangu nikiwa mdogo, anaweka. Sijui anaelewa. Anaweka vibaya mno. Waoneshe vizuri silver silver, waone watoto wadogo.
Mambo ya kung'ang'aa.
Yeah, ila mimi nachomuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kunipa pumzi, aendelee kunipa afya, aendelee kunipa moyo wa subra, kwa sababu naamini kuna vitu wa Tanzania bado hawajaviona kutoka kwangu. Kama hivi sasa hivi nimekaa kimya muda mrefu sana. Kuna vitu fulani hivi nimepoa yani. Sasa nikirudi ndo ataisoma namba. Sasa hapo ndo tutakapoongea kama kuna msanii anaweza kuvaa zaidi ya Barbie Mia au namna gani, kwa sababu mimi nikiamua kuweka, alafu mimi ni Mnyamwezi, nikiamua kuweka kitu akikatai, tunaweza tukashindana mimi na yeye kuvaa, ukavaa ile, ukavaa ile, ukavaa tena, ukavaa tena, ujipate. Mimi kila nayoweka ambao wewe umetoa inakuwa dope. Yes, kwa sababu kitu kingine, swala la uvaaji, swala la unyamwezi unakuwa ni damuni lipo. Wengine mtu ana force akapendeze kama Barbie Mia, wakati alichokivaa Barbie Mia ukikivaa wewe unachekesha. Kwa hiyo mimi nahisi tu kupendeza hivyo, kuwaka iko damuni. Kwanza ukiwa unajua kuvaa tangia ukiwa mdogo, basi ukubwani hakuwezi kukupa shida. Ila kama uko unavaa magauni yale kama ya Maputo, alafu eti uje hapa sasa hivi unajifanya eti Mnyamwezi, sio unajua kuvaa, utakuwa unazingua.
Babi, hivi inavyosemekana kuna comment inasemekana kwamba umesharudiana na aliyekuwa ex wako
Yes. Mimi
Mbuzi YL Young Lunya.
sijawahi kurudiana na ex wangu yoyote yule, na siko tayari kurudiana na ex wangu yoyote yule, na sitaki tena kuulizwa swala lolote kuhusiana na Lunya kwa sababu sipo tayari kuongea chochote kuhusiana na Lunya.
Pigie bastana hapo tumsikie sasa.
Siwezi kumpigia.
Kwa sababu gani?
Sitaki, kwani lazima?
Ya Bamia mkorofi wewe.
Mimi sio mkorofi, sitaki tu, kwani lazima? Sio lazima.
Sio lazima.
Sio lazima, sitaki.
Mara yako ya mwisho kuongea naye baada ya kutoka bingwa ilikuwa lini?
Sijaongea naye mimi tangia alivyotoka bingwa. Anajua alichokifanya.
Salamu basi, mtumie salamu.
Sina salamu zozote za kumtumia mwanangu zaidi ya nampa tu, wala simpi chochote, sitaki kwa hili mshaanza kunichosha.
Au chochote. Ah, basi basi basi.
Yeah. Ila msije kwamba navyoongea hapa sio kwamba ndo na hamna chochote, like we good. Mimi sina noma, hata kama yeye ana noma na mimi sina noma.
Wewe si Mnyamwezi kabisa na kujua mwanangu alete.
Ila cha muhimu ndugu yangu Tana atafute mtu ambaye anaendana naye kimziki, so mimi Barbie Mia, mimi na yeye hatuwezi kuendana.
Ngoja kwanza, kama wewe na Tana mwendani kimziki.
Ndio. Mimi siwezi kuendana na Tana, Tana hawezi kuendana na mimi. That's it. That's what she said. So bye.
Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ST Bongo bana, leo tuko na Conboi Kana Bino, Mnyamwezi kabisa mwanetu.
Kama uko fresh kama kawaida.
Uko vizuri?
Yeah.
Mzee, hii style ya nywele ambayo nimeiona hapa, nakumbuka alikuwa anaitumia Snoop Dogg zamani enzi hizo wakati wako na Tupac. Umeitumia wewe sasa hivi?
Style nyingi, si unajua wewe easy man. Sio vitu vya kuumiza.
Niko tayari ndio ngoma yako ya mwisho ambayo umeachia sasa hivi na inafanya vizuri, na nimejaribu kusikiliza uandishi wako na pamoja na utoaji wako wa ngoma, bado mko mule mule, yani ukimsikiliza Conboi yule ambaye ameanza kuna Till I Die mpaka sasa hivi hapa alipofika, mule mule mtiririko wake bado uko mule mule yani.
Yeah. Unajua mi I feel like kama ni kijana ambaye mfano kwa vijana wengine wa mtaani ambao mtaa ulikuwa nusu waharibu, lakini walikuwa smart as you see me, visionary, hustler, unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo people out in the street they can look up to, au sio? Kwa hiyo ni mfano haya, ndio maana hata nyimbo nazojaribu kuzichana nini kuimba, hata ikiwa nyimbo ya furaha, basi naelezea ile furaha namna yake inapatikana, na unajua furaha sio kitu rahisi kupata. Kwa hiyo naonesha namna ile ambao kweli tuliweza kutoka mtaani na tukafanya vitu ambavyo sasa hivi ndio imekuwa njia yetu ya maisha. Yes.
Kwa kuna kipindi kile ambacho ulionyesha screenshot ya msanii kutoka Marekani Fat Boy aliku-DM.
Yeah, Fat Joe.
Fat Joe ya aliku-DM. Watu wakawa wanategemea labda kuna kitu ambacho kitakuja, lakini imepita kipindi kirefu sana hatujaona chochote. Nini ambacho kinaendelea? Labda tayari kulikuwa kuna makubaliano ameshaingia kurekodi ngoma, kitu ambacho labda kinakwamisha kidogo kwenye management yake labda na yako, ndio maana mpaka sasa hatujaona chochote, au ni vipi?
Cha kwanza tulipoteza mawasiliano, kingine unajua vitu kama support ya timu kubwa zaidi inahitajika, kwa sababu unajua Fat Joe ni mtu ambaye anafanya kazi na kampuni kubwa duniani, yeye mwenyewe msanii mkubwa duniani ambaye ameshawahi kutokea. It's not easy to work with him. Kwa hiyo inahitaji support, naweza nikasema hivyo shortly, support, yeah. Yeah.
Lakini feedback yake ulionaje? Watu wengi sana walireact na kuona kwamba leo kama Fat Joe.
Feedback nzuri, feedback nzuri kwa sababu it's a wake up call kwa watu pia. Nadhani ilikuwa kazi watu kupata reaction from outside, lakini watu wanapata reaction. No, sio mimi peke yangu, lakini watu wanapata reaction wengi, mmoja wao ndo mimi. Yeah.
Nakumbuka mara mwisho tumepiga story nikakuuliza kuhusu wale washikaji ambao wanakaa kule Ubungo ambao wamechora mpaka tattoo zako Conboi, mpaka street Conboi, ukaniambia utawatafuta mtakula nao sahani moja na nini. Ulifanya hivyo au bado mambo hajakaa sawa?
Unajua sijafanya ile official, lakini like nakutanaga na vijana tuna share baadhi ya mambo au vijana ambao wamefanya hivyo na nini, it's all love. Kwa hiyo ina maana pia kwangu, hata kwa ule udogo, sio kwa official, lakini it means something. Yeah.
Conboi katimiza miaka 13 kwenye game. Tukianza kumfikiria Conboi, inawezekana miaka ambayo tunaijua sisi ni tofauti na ile miaka ambayo umeanza kuhustle nayo wewe. Hivi mtu akisema kwamba Conboi kwenye game una miaka mingapi, utamjibuje?
Unajua game ina tafsiri kwamba mainstream una muda gani. Since watu wameanza kukufuatilia, una fan base, uko pale, uko kwenye rotation na redioni na nini. That's when we starting like to say like ndo kwamba si unajua umenielewa. Kwa hiyo kwa mimi naweza nikasema kama miaka 6 7, yeah, humo ndo tunacheza sisi OMG. Hatuna muda mrefu sana, lakini Country Boy ni muda mrefu. Walishakuaga na Mtuche tayari, it's been like 10 years ago. Kwa hiyo kwa mtu kama Country kwanza kuonesha love kwa mtu kama Conboi, Country ni mtu tofauti sana. Naweza nikamwongelea hivyo, Country mtu tofauti, he's a blessing kwenye Hii hapa culture yetu ya industry ya Bongo, au sio? Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana. Kwanza kuinspire watu wengi kwa muda wote ambao amefanya kazi. Cha pili kuweza kuwachukua vijana pia, kushirikiana nao, kusaidiana nao, kuwasaidia. Mimi ni mmoja wao pia ambaye Country amenishika mkono. Si unajua until now vitu vinafanyika. I'm good by myself. Kwa hiyo ni kitu ambacho namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu azidi kumweka, azidi kumpa mafanikio makubwa zaidi. Na watu ambao amewasaidia ni watu ambao amewaambukiza hiyo moyo wa kuweza kunyanyuana na vitu kama hivyo, to love each other, to support each other and some like that. Kwa hiyo shout out kwa Country Boy. It's not easy kufanya game ndani ya miaka 13 na bado you sound like new blood. Sijui umeelewa. Kanti anafanya hivyo, yuko zaidi ya miaka 13 na he's been doing it, na anafanya kama kijana wa sasa hivi, anashirikiana na vijana wa sasa hivi just like yuko umri wao pia, sijui umeelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha
Hivi ikifika miaka mingapi na wewe Konde Boy unaweza ukasherehekea hiyo kwamba mimi nina miaka fulani kwenye game?
mi nasherehekea kila nanili, nasherehekea kila wakati. Kila nikimaliza mwaka to me, alhamdulillah, kuna mambo nitakuwa nimeyafanya, hata kama mengine sijakamilisha, lakini kuna hatua ninakuwa nimeifikisha na I'm still alive, alhamdulillah. Sijui umeelewa? Yeah.
Kwani hivi kwa nini inakuwa ni ngumu sana ukianza kupiga mahesabu ya wasanii wa hip hop ambao wamefanya collab na wasanii wa nje wanahesabika? Mfano kama Joh Makini kafanya labda na Davido, mfano kama wewe umefanya na Khaligraph, Kanti kafanya na Khaligraph, lakini mwendelezo wake umekuwa ni mdogo sana yani kuliko kwa wasanii hao wengine wa Bongo Flava ambao wanaimba, tunaona utaona labda ana tease, ana ngoma na mtu fulani na inatoka, lakini kwa wasanii wa hip hop imekuwa kama mwitikio ni
Wanafanya, watu wanafanya. Country mwenyewe sio wimbo pekee alofanya na Khaligraph. Ana nyimbo amefanya na watu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti. Mimi pia, Lunya, Salmini, wote tushafanya kazi na watu wa Nigeria, wa Marekani, sijui South Africa, Norway, Denmark. Yani
au unaosema Koni ujue sio wale kwa mfano labda Norway kwa gusa ile A-list, ni wale ambao labda washikaji ambao labda
kwa mfano Khaligraph wewe unamzungumziaje? A-list. A-Reece unamzungumziaje? A-Reece wa South Africa ni A-list, right? Kwa hiyo tunakuwa tunashirikiana na watu hao, lakini tuko njiani, tunazidi kufanya kazi hizo. Tutahitaji support zaidi ya kuweza kufanya kazi nyingi za watu kutoka nje, kwa sababu tayari sisi tuko verified. Watu kutoka nje wanatu respect, unajua zile, na wanahisi like huku ndani sisi people they been sleeping on our work. Kwa hiyo inabidi support iongezeke ili watu wa nje pia wazidi kuwa na mwamko. That's what's up.
Press up money.
Spotlight.